Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji, mara nyingine tena tunawaletea somo katika miongoni mwa masomo ambayo tumekushawahi kuyatoa yanayohusiana na maradhi na matatizo mbalimbali. Leo ipo kauli duniani, watu wamekushaanza kusema kwamba huenda tukaishi na gonjwa hili la CORONA na likawa moja ya maisha yetu kama ilivyokuwa ukimwi. Kwa kuwa ukimwi ulianza kabla ya CORONA, tutauangazia ukimwi kwanza, nini chanzo na hatua zilizofeli na kwa nini zimefeli, ili tuwe na fundisho kwamba gonjwa hili la CORONA ambalo limekuwa ni hatari zaidi kuliko ukimwi tuweze kulitokomeza mara moja. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, tutapata kujua kwanza chanzo cha ugonjwa wa ukimwi hususan kilikuwa ni nini hasa. Chanzo kilikuwa ni mchanganyiko wa damu ambazo haziwezi kukaa katika hali moja. Kama ilivyo kawaida, inapotokea mwanadamu amepungukiwa damu, anapotakiwa kuongezewa damu katika mwili, huwa inatafutwa damu inayoambatana na damu yake, kwa maana ya kwamba wanadamu tuna magurupu ya damu aina tofauti, na chombo ambacho hakiruhusiki kukaa damu sampuli mbili zilizo na matirio tofauti ni mfuko wa uzazi wa mwanamke. Kwanza kabisa utapata kuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata kuulizwa kutokana na zile ada za kina mama au wanawake. Katika Qur'ani sura ya pili aya 222, Allahu subhanahu wa ta'ala, kuna maneno katika Qur'ani anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Mtume alipatwa kuulizwa kuhusiana na habari za periodi za kina mama, kwa maana ya ada zao zile za mwezi. Majibu yakawa aseme qul, akaambiwa sema wewe Muhammad, huwa adha, huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jitengeni na kina na wake zenu, au jitengeni na wanawake, jitengeni na wanawake wanapokuwa katika hali hiyo ya ada, kwa maana ya period. Na ikitokea mwanamke ameolewa, bahati nzuri au bahati mbaya akaachwa, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utaratibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aufahamishe umma katika sura hiyo hiyo, sura ya pili aya ya 228, pale aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurui, kwamba wanawake wanapoachwa, wale wanawake walioachika wajiziwilie wenyewe kwa muda wa miezi mitatu. Nini lengo? Lengo la kwanza ni kujua kwamba labda atakuwa na hali ya himla, kwa maana ya ujauzito, na la pili ni kwamba ile damu iliyokuwa ikitoka kwa mumewe katika starehe yao ya tendo la ibada ya ndoa huwa inaweza kuisha kwa mwanamke huyu kwa kupata periodi tatu, ndio inakuwa imekwisha kabisa. Vinginevyo, kabla ya kupata periodi tatu ni kwamba ile damu ya mumewe itakuwa bado iko katika mwili wake. Allahu subhanahu wa ta'ala Akatoa angalizo la pili, ikiwa sasa mwanamke huyu kaolewa na ikatokea bahati mbaya au bahati nzuri mume wake akafariki, Allah akasema katika sura hiyo hiyo aya ya 234 baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kwamba na wale ambao watakaofishwa miongoni mwenu nyinyi wanamume na wakawa wamewaacha wake zao, basi hawa wanawake waliofiliwa na waume zao wajiziwilie kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Nini maana ya wajiziwilie miezi 4 na siku 10? Bado tutapata lile lile kwamba wakati walipokuwa wakifanya ibada ya tendo la ndoa, ipo damu iliyokuwa inatoka kwa mwanamume kwenda katika mfuko wa uzazi wa mwanamke. Ile damu huwa haitoki kama tulivyopata kule kwamba miezi 3 ndiyo hutoka, na hapa pia hutoka kwa muda wa miezi 3, kisha ukaongezwa mwezi mmoja na siku 10. Huu mwezi mmoja na siku 10 kutimiza miezi 4, maana yake ni kwamba mwanamke anapofiwa na mumewe, hata kama alikuwa hamwangalii kwa uzuri, moyo huwa unapata mshituko. Moyo unapopata mshituko huwa unashindwa kuichuja damu safi na chafu. Kwa hivyo upita damu chafu na safi ikaenea mwilini. Sasa ikaenda kukutana na ile damu ambayo ilikuwa inatoka kwa mume kwenda kwake katika mfuko wa uzazi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu kwamba mwanamke anapofiwa na mumewe ajiziwilie kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Hizi siku 10 ni zile siku ambazo atarelax baada ya ile ada ya mwezi wa 4 tokea mumewe kufariki. Nini malengo? Malengo ni yale nimesema awali kwamba wanamume au binadamu tuna sampuli mbalimbali za aina ya damu kwa maana ya magrupu. Wataalamu wa afya wamethibitisha kuwa kuna magrupu ambayo ni negative na positive, aidha ikawa ni O au A au B. Na magurupu haya hata kwa hali ya kawaida tu mtu anapokuwa amepungukiwa damu, kwa mfano mtu wa gurupu O akipungukiwa damu huwa anatafutwa mwenye gurupu kama lile ili apate kuongezewa damu. Na kama tunavyojua, wataalamu wamethibitisha kwamba gurupu O ni gurupu lenye damu nzito ambayo huweza akaongezewa mtu yoyote mwenye gurupu lisilokuwa la O na lile lile la O. Lakini haya magurupu mawili ya A na B huwa hayana uwezo wa kuweza kumwongezea mtu aliyepungukiwa mwenye gurupu la O, bali O anaweza akamwongezea mtu wa gurupu la A au B, lakini mtu wa gurupu A iwe negative iwe positive na B vile vile hawezi kutolewa damu yake akawekewa mtu wa gurupu la O. Akiwekewa damu kama hii, huyu mtu wa O atakuwa hana maisha. Ndani ya dakika 10, 5, 15, 20 atakuwa amepoteza maisha. Lakini ajabu, mtu wa gurupu O damu yake ikichukuliwa na akaongezewa mtu wa gurupu lingine, huyu mtu huwa ana survive. Sasa kwa hali hii Allah ndio akaweka utaratibu kwamba mwanamke anapoachwa ajiziwilie miezi 3 na anapofiwa na mumewe ajiziwilie kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Sasa binadamu tulipoacha utaratibu huu, ikawa mwanamke basi anachanganya hizi damu, ndipo palipopatikana chanzo cha mdudu au bakteria aliyeweza kuingia katika mwili wa mwanadamu akaweza kuwala wale white blood cells, wale wanaongeza afya ya nguvu ya mwili ili kuupa mwili nguvu, wakawa wanaweza kuliwa na hawa wageni watakaoingia kwa kutokufuata utaratibu huu. Huu ndio ulikuwa chanzo na sababu hasa ya maradhi ya ugonjwa wa ukimwi duniani. Kwa kumbukumbu nilizonazo, mtu wa kwanza kuonekana ana maradhi ya ukimwi duniani alikuwa ni mwanamke. Ilipoulizwa ikasemekana kwamba mwanamke huyu aliweza kushiriki tendo la ndoa na mnyama aina ya chimpanzee. Sasa mnyama damu yake haiwezi kuwa sawa na damu ya binadamu. Huyu mwanamke anapokutana na mwanamume ikakutana ile damu ya chimpanzee ambayo ni hatari. Hakuna hata siku moja mwanadamu amepungukiwa damu, damu ikatolewa kwa mnyama kuongezewa binadamu. Na hata kama mwanamume atashiriki tendo la ndoa, iwe katika ndoa au nje ya ndoa, kwa wanamume tofauti wenye damu tofauti, upo uwezekano mkubwa wa mwanamke huyu mfuko wake wa uzazi kuzalisha virusi vinavyoweza kupunguza nguvu ya kinga ya mwili wake. Huu ndio utaratibu Allah aliouweka. Sasa dunia ilijitahidi kuweza kuleta vitu ambavyo wakati vinaletwa vilisemekana kwamba vinaweza vikasaidia mapungufu ya maambukizi. Lakini ajabu, badala ya kupungua yale maambukizi, mpaka leo sasa tunasema magonjwa ya ukimwi au ugonjwa wa ukimwi ni moja katika maisha ya mwanadamu leo hii. Kwa mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haitakiwi ugonjwa wa ukimwi uwe moja kati ya maisha yetu binadamu. Tukifuata utaratibu huu, hasa wanawake wakawa na ile subira ambayo Allah amewataka ya kushiriki tendo la ndoa wanapokuwa katika ndoa zao, na wawavumilie waume zao. Hakuna ile hali ya kitu kutoka kwa mwanamke wakati wa ibada ya ndoa kwenda kwa mwanamume, lakini kipo kitu kinachotoka kwa mwanamume kwenda kwa mwanamke. Kile kiasili huwa ni damu, yale maji ya uzazi kiasili huwa ni damu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza tu kuyabadilisha rangi, kwa sababu binadamu mazingira yetu ni kupenda vitu vyeupe. Ukimuuliza mwanamke ile hali yake ya period au haidhi au ada yake ya mwezi anapoiona, kwa hakika moyo wake huwa unachukia. Sasa ingekuwa na katika ibada ya ndoa wanaposhiriki na mumewe pia inaonekana damu, ni kwamba jambo hilo lisingependezesha bali lingechukiza. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima zake na ilmu yake akaweka rangi nyeupe, kwa sababu maumbile ya macho ya binadamu tunapenda kuangalia vitu vilivyo vyeupe. Hivyo basi, tahadhari iliyochukuliwa na dunia, tuliletewa vifaa. Kuna kifaa kimoja ambacho kina asili ya mpira, kinafahamika. Sasa matumizi ya hiki kifaa binadamu walianza kutumia, lakini haikuonekana natija kwamba kuna uwezekano wa hiki kitu kutokomea au kuisha kabisa. Matokeo yake leo tunasema ugonjwa wa ukimwi ni moja kati ya mazingira ya maisha yetu. Hili si kweli. Kifaa kile watengenezaji hawajabainisha kuwa wamekitengeneza kwa kutumia vitu gani mpaka leo, lakini ukikiangalia kifaa kile, mpira wa kiume au wa kike, utauona una nyenzo tatu. Kwanza kuna karatasi, pili kuna mpira Na tatu, kuna mafuta. Karatasi haraka haraka unaweza kujua ni material yametengeneza karatasi na ukajua ni material gani yanatengeneza karatasi hizi za nylon. Mpira hali kadhalika ni material yale yale yanatengeneza mfano kama gloves na vitu vingine. Yale mafuta mpaka leo hatujui ni mafuta yametokana na kitu gani. Ni mafuta ya zaituni au ni mafuta ya mnyama au ni mafuta ya kitu gani? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, tukiwa na mashaka na vitu kama hivi, ametupa jinsi ya kujua kwamba kitu hiki kwa kuwa hatukijui twaweza kukitambua kwa njia zipi. Subhanahu wa Ta'ala aliwaamuru wanadamu wasimamishe sala wakati akasema wa aqimi salata liduluki shams. Aqimi salata liduluki shams. Hapa pana tamko la adalak. Adalak ni tamshi la Kiarabu. Kitendo chake ili lionekane hili neno adalak ni kile kitendo cha mtu kufikicha au kupeleka mkono katika jicho lake, akawa anauchezesha mkono wake katika jicho. Kitendo hiki kinaitwa adalak. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aqimi salata liduluki shams. Sasa limetajwa jua pia. Ni dhahiri kwamba kuna wakati ukiliangalia jua itakuwajibikia moja kwa moja kuchukua mkono wako na ukaupeleka kwenye macho yako, kisha ukaanza kufikicha macho yako. Na wakati huu wa jua hili huwa ni jua kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7:30, ule wakati dhuhuri. Sasa basi jua hili lina kitu ambacho kikifika kwenye kitu hutoa ishara. Sasa kwa kuwa mwili wa mwanamke ni mwili una maumbile ya joto, nenda kafanye zoezi hili, majibu utayapata mwenyewe. Chukua kitu ambacho kinaweza kuhifadhi joto kama kipande cha bati. Ikiwezekana kile kipande ukioshe kwa jiki, maana yake mahala palipo na jiki huwa hata nzi kufika si rahisi. Alafu kile kipande cha bati au bamba kwa lugha ya Kimombasa, chukua bamba weka juani kwa wakati ule wa saa 6:30, alafu uchukue ule mpira baada ya kutoa ndani ya karatasi lake, uweke juu ya bamba uliloliosha kwa kutumia jiki wakati wa saa 6:30, ikae mpaka saa 7:30. Ule mpira uwe juu ya lile bamba kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7:30. Alafu kisha bila kushika ule mpira uchukue na bamba lake, kisha uweke mahala ambapo ubaridi utapatikana. Maanake muda huu lile bamba litapata joto na ule mpira pia utapata joto. Ili kujua kilicho juu ni kitu gani, baada ya dakika 15 mpaka 45 au lisali moja, juu ya ule mpira unaweza ukaona wadudu. Wadudu mithili ya mabuu au funza. Sasa Qur'ani imeshaweka wazi chimbuko la mabuu lilipatikana wakati ule wa safina ya Nabii Nuh, walipotenga sehemu ya kuweka kinyesi, kikaanza kuelemea kile kinyesi. Nabii Nuh aliomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaumba mabuu mawili yakaanza kushambulia kile kinyesi, akapatikana mnyama Leo anaitwa nguruwe. Wakati anaingizwa, wanyama wanaingizwa katika safina na Nabii Nuhu, mnyama huyu nguruwe hakuwako. Hayo ni maelezo ambayo yamo katika Qur'ani. Mashekhe wanatufasiria hivyo. Sasa unakuwa umeshajua kwamba kumbe huenda ikawezekana yale mabuu au yale mafuta yanapopata joto la mfuko wa uzazi wa mwanamke huzalika wadudu. Kwa hali hiyo ndiyo maana dunia imeshindwa leo kuweza kutatua tatizo hili, kwa sababu pengine njia tunazozitumia sio njia sahihi. Sasa inapotokea mtu ameshapatwa na matatizo haya kama mtihani kwake, zipo njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ile miti ambayo inapatikana katika misitu, ipo miti ambayo mtu akitumia, ambayo baadhi yake hutengenezwa dawa, leo watu wakasurvive wakawa na hali ambayo ni ya kuridhisha. Sasa na hili gonjwa, ili tusidumu nalo, nimesema katika darasa zilizopita kuna hatua ambayo dunia leo imechukua. Nikasema hatua ambazo mpaka sasa dunia imezichukua ni tatu. Ya kwanza ni tatu au nne. Ya kwanza ni njia ambayo ni madhubuti, watu kutumia maji mara kwa mara. Hii ni njia ambayo kwa mujibu wa Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wazi kwamba kutokana na maji kila kitu kimeumbwa kikapewa uhai. Kwa hivyo maji, hata maji tu bila sabuni huweza kuua au kuondoa wadudu au bakteria katika mwili wa mwanadamu. Njia ya pili ni njia ya kutotangamana kwa makundi. Hii njia tumejitahidi, lakini imeelekea kufeli kwa sababu hatujaweza kutenganisha kati ya baba na watoto, bwana na bibi, kwa maana ya mume na mke. Hatujaweza kutenganisha watu katika masoko, hatujaweza kutenganisha watu katika baadhi ya vyombo vya usafiri. Hii hali ni kana kwamba inaelekea kufeli. Na njia ya tatu, tumeletewa vifaa kama hivi, barakoa au maski. Hii tunaelekezwa na wataalamu kwamba tuziwie midomo yetu pamoja na pua zetu, kwa sababu mdudu corona huingia kupitia tundu za hewa. Lakini bado wataalamu hawajatufungulia kutuambia kwamba barakoa hii inayo 100% ya kuweza kutusaidia, kwa sababu mwanadamu kwa kawaida hupumua hewa chafu na huvuta hewa safi. Ile anayovuta hewa safi imeitwa oksijeni, ambayo kiasili hupumuliwa na mimea kama miti kuja kwa mwanadamu. Kwa maana hiyo miti hupumua oksijeni na mwanadamu hupumua hewa chafu. Ile hewa chafu huenda kwa miti na hewa safi ya miti huja kwa mwanadamu. Sasa kifaa kama hiki wataalamu hawajatuthibitishia kwamba kinao uwezo wa kupitisha ile hewa chafu inayotoka kwa mwanadamu kwenda kwa miti na kupokea ile hewa safi inayotoka kwa miti kuja kwa mwanadamu. Hilo hawajatuthibitishia. Na njia ya mwisho wametuletea vitakasa mikono, vinaitwa sanitizer. Wataalamu wanaotengeneza sanitizer wamethibitisha kwamba ndanimo huweka alcohol, na alcohol huwa inatengeneza kinywaji cha pombe. Haiwi pombe mpaka imewekewa alcohol. Sasa Sisi wanadamu tuna ngozi sampuli mbili. Tuna ngozi kama hii ya kiganja cha mkono, na nyuma ya kiganja cha mkono kuna ngozi ambayo inafanana na mwili mzima wa mwanadamu. Na ngozi hii inayofanana na mwili wa mwanadamu iliyoko nyuma ya kiganja cha mkono, kwa kawaida ngozi huwa ina vinyoleo. Vile vinyoleo vina matundu. Yale matundu yanaonekana kwa vyombo vya kitaalamu. Na kuna mdudu aitwaye mbu, naye huona yale matundu, kwa sababu mbu anapofyonza damu ya mwanadamu huwa anaingiza mrija katika lile tundu ambalo liko katika kinyoleo cha mwanadamu. Hii ni kwa kila mwanadamu, lakini wataalamu hawajatuthibitishia kwamba ile sanitizer ukiosha mikono yako haina uwezo wa kuingia katika mwili. Na kwa kuwa ile alcohol ndio inatengeneza alcohol inatengeneza tembo. Katika tembo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya 219 amefafanua kuhusu pombe, akasema wayasalunaka anil khamri, kisha ikatajwa na kamari. Pombe na kamari vimetajwa sehemu moja. Allah akasema fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, kwamba vitu hivi viwili, pombe ambayo haiwi pombe mpaka iwekewe ndani alcohol, ndani ya pombe muna madhara makubwa, na pia ndani ya pombe mna manufaa kwa watu. Lakini Allah akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, pombe na kamari madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Sasa basi, swali la kujiuliza wanadamu, ikiwa kwamba barakoa au maski itakuwa kama haiwezi kupokezana hizi hewa mbili, chafu na safi, kama tulivyozieleza huko, halafu na hii alcohol ikawa inaingia katika matundu ya ngozi ya mwanadamu, manake ngozi hii iliyoko nyuma ya viganja vya mikono, hivi nilivyoumbwa mimi ndivyo mwanadamu yeyote duniani alivyoumbwa. Ikiwa ina uwezo wa kuingia, ni kwamba itaenea katika mwili wote, kwa sababu matundu haya haya itakayoingilia ndiyo matundu haya haya ambayo mbu huweza kufyonza damu kwa jicho alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawajaweza kutueleza. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa haya na hizi fikra za kukatishana tamaa za kwamba huenda tukaishi na gonjwa hili hatari la corona na tukalizoea kama vile ukimwi ulivyokwisha zoeleka. Tunatanabahishwa kwamba ukitumia njia ambazo si sahihi, lazima lile dhara litakuwa katika maisha yako, lakini ukitumia njia zilizo sahihi, lile dhara utakuwa umeepukana nalo. Ni ndugu yenu Tabibu Ismail Katungululu. Mpaka hapa inshallah tutaendelea darasa zingine. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.